Shangwe ni kubwa sana sana sana. Jumatano tulivu kabisa, ladha tamtam za gospel. Natumai umeenjoy na playlist ambayo umeipata siku ya pa leo, umeenjoy na jumbe tofauti tofauti. Hivyo ndivyo ambavyo naamini. Asante sana Ngome ya Yesu kuendelea kunipa company kubwa sana na watu wakiendelea kubarikiwa vyema mchana huu tulivu kabisa. Na punde itakuwa ni exclusive interview na Johnson Lusambo in the house. Ladies and gentlemen, naamini kabisa kila kitu kinakwenda shwari, Ngome ya Yesu ikisimama imara. Na wakumbusha ujenzi wa Ngome ya Yesu, na tunasimama na kauli mbiu yetu, kwa ajili yetu tunajenga na kwa nguvu zetu tutaijenga ngome ya Yesu Kristo. Jitahidi sana kuweza kushiriki katika ujenzi huu kwa sadaka yako kupitia M-Pesa namba 0756 81 89 04. My name is Boniface Magupa, Fresh Gallah on Air. Hakuna mbambamba hapa, tunasonga, maisha yanaendelea vizuri sana. So kaa tayari kwa exclusive interview. Hii ndio Fresh Gallah Classic FM. Tunaingia mdogo mdogo yani kwenye exclusive interview na Johnson Lusambo. Karibu sana bro.
Oh, asante sana.
Are you okay?
I'm okay.
Wow, nakuona bado umependeza sana.
Yeah. Asante sana.
Na gitaa lako umenoga kinoma noma. Ni la kupigia picha ama unalipiga?
Hili nalipiga.
Maana nakutana na vijana wengi na magitaa tu.
Mm.
Wanapigia picha tu. Ukimwambia lipiga anatoa macho.
Eti.
Wewe unalipiga bwana.
Ya, mi nalipiga.
Ulijifunza ama ni kipaji ambacho umezaliwa nacho?
Ah, hii nilijifunza of course, yeah.
Ulijifunza, okay. Na ulikuwa na matamanio one day mimi nitakuwa napiga gitaa?
Haitokea kwa sababu nilivyoingia kwenye muziki ilibidi nianze kujifunza instrumental ambazo ni kinanda, gitaa kwa ajili ya kupata experience ya kutunga nyimbo na vitu kama hivyo.
Okay. Amazing sana. Kaona ukiwapa kazi wengine kama wanakuchelewesha hivi au?
Eh, bora mimi mwenyewe uelewe.
Tekenya kidogo basi. Na gitaa lake Johnson Lusambo, ladies and gentlemen.
Yeah. Hey. Mm. Mimi nina kila sababu, oh, za kusema sifa zako, kuwatangazia mataifa kama wewe ni Ebeneza.
Woo!
Mm.
Tari.
Umefanya mambo mengi juu yangu, juu ya familia yangu.
Wow, amazing.
Kweli wewe wa ajabu maishani mwangu, yeah. Umefanya mambo mengi maishani mwangu, Yesu wa thamani.
Woo! Hatari. Wow. Okay, sawa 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 sawa. Jamani, Johnson Lusambo yuko humu ndani vizuri sana na umemsikia gita analipiga kweli kweli.
Mm. Yeah,
Na huu wimbo, kwani huu wimbo upo kwenye kazi zako hizi ambazo umeachia?
yeah.
Okay, unaitwaje huo?
Unaitwa wa thamani.
Wa Thamani.
Yeah,
Habari njema bana, hivi karibuni umekuja na EP.
yeah.
Ina takriban nyimbo ngapi?
Ina nyimbo tatu.
EP yenyewe inaitwaje?
Inaitwa My Case is Different.
My Case is Different.
Is Different. Yeah.
Kwa nini English humo ndani? Kwani ungeongea Kiswahili tu singeelewa?
No, of course pia kwenye hizo nyimbo kuna lugha pia ya Kiingereza, kwa hiyo lazima urelate vitu kulingana na kile unachokiandika.
Yep. Ah. Amazing. Hata hivyo limekaa vizuri. My case is different.
Yeah, it's different, yeah.
In Swahili, kuna Mswahili mwenzangu hapa.
Yeah, of course kesi yangu ni ya tofauti.
Kesi yangu mimi ni ya tofauti.
Yeah.
My case is different. Wengine wanafanya 5, 7. Kwa nini 3?
EP ni nyimbo moja kuanzia moja mbili kuendelea. Kwa hiyo of course kwa nini tatu?
Oh yes.
Kwa sababu ni nyimbo ambazo zilikuwepo na zilikuwa zina ujumbe ambao unafanana kulingana na the situation ambayo anaweza kapitia Mkristo yoyote.
Oh yes.
Ukifuatilia hizo nyimbo zina ujumbe tofauti sana.
Okay.
Nimejaribu kufanya kitu cha tofauti kulingana na Ufunuo ambao Mungu amenifunulia, na ni kwa sababu ya watu wahudumiwe, kwa sababu kuleta kitu tofauti kwa watu, Mungu ana makusudi juu ya watu wake.
Ndio.
Kwa hiyo ukisikiliza hizo nyimbo ziko tofauti sana na nyimbo nyingi ambazo waimbaji wengine wanazifanya na mimi pia ambazo nimeshawahi kuzifanya.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Kwa hiyo zinamjenga Mkristo, hata mtu ambaye si Mkristo zinaweza kumjenga pia.
Sawa. Nimeona kuna Hustling, No Time pamoja na Wathamani.
Yeah. Yeah. Yeah.
Of course ziko tofauti. Hata majina yake tu yalivyokaa. Ukisema kwamba hii hapa bana ni kazi fulani ya Johnson, hata tukilinganisha na za kwako tu zilizopita, naona kabisa ulijipanga hapa.
Yeah.
Okay, EP kama EP tayari imetoka. Vipi kuhusiana na masuala ya video? Kwa sababu hizi ni audio tunazisikiliza.
Yeah. Tayari video lyrics nimeshaziandaa, ziko zinaendelea kumaliziwa kuandikwa.
Okay. Ndio.
Kwa hiyo wategemee kupata video lyrics kabla ya official, and then tutaangalia mapokezi yakiwa mazuri, kwa sababu yakiwa mazuri tutafikiria kuachia nyimbo, kuachia video.
Ndio.
Nyimbo ambayo itakayofanya vizuri zaidi ndio tutakayoachia video kulingana na mapokezi ya watu watakavyozipokea.
Oh yes. Uwezo wako ni mkubwa sana na hili mimi nalithibitisha kwa sababu nimekufuatilia muda mrefu sana.
Amina. Amina.
Michakato ya Johnson Lusambo katika kutanuka zaidi, kwanza tuanzie kwenye digital platform, lakini pia hata tu kwa kutembea, yani kutoka Dar kwenda sehemu nyingine.
Yeah.
Umekaje hapa?
Nianze kwenye digital platform, of course namshukuru Mungu.
Oh yes.
Na of course zimekuwa active kuanzia mwezi uliopita.
Oh yes.
Nimeweza kupatikana kwenye digital platform. Ukiingia hata Facebook, ukiandika Johnson Lusambo, utaikutana na nyimbo zangu.
Ndio. Ndio. Sawa sawa.
Ukiingia Instagram, TikTok, kote ukiingia kwenye upande wa kuandika music pale ukaandika Johnson utanipata.
Ndio.
Pia hata kwenye Boomplay ukitaka kustream au kudownload utanipata.
Oh yes. Ndio.
Kwa hiyo ni kwenye digital platform of course tayari nimeshafika huko. Namshukuru Mungu kwa hilo.
Okay, safi sana. Hiyo nimeipenda. Ehe.
Kuhusu mialiko kutembea, of course nawakaribisha watu.
Yeah. Okay.
Sijaanza kutembea sana, lakini naendelea kuwakaribisha watu ambao wanaweza kunialika kwenye makanisa yao ili kwa ajili ya huduma. Niko tayari, japokuwa mara nyingi wanatoka kwa mikoani.
Okay.
Huwa natoka mara nyingi, maana huwaga naalikwa kwenye makongamano ya vijana na vitu kama hivyo, hasa katika kanisa la TG.
Okay. Hivi huwezi kujipeleka sehemu mpaka uitwe? Hivi huwezi kuamua tu nataka niende Mwanza sasa hivi nikapige moto wa Injili. Mimi naingia tu kanisa lolote fresh. Hivi hiyo haiwezekani kwa waimbaji?
Inategemeana kwa sababu kila makanisa yanakuwa na utaratibu wake.
Aha.
Ya, unaweza ukaenda sehemu, lakini kwa sababu wana utaratibu wao, mtu akifika pale lazima kuna taratibu atazifuata.
Eh. Yeah.
Kwa hiyo utajikuta unafika sehemu una lose your time.
Sawa sawa. Okay. Kwa kujipeleka.
Kwa hiyo ni lazima utafute namna nzuri ya kuweza kujipeleka, hata kama unajipeleka iwe ni kwa namna nzuri.
Okay. Ehe. We Johnson huwezi ukakaa chini ukasema naandaa kitu Mwanza, naandaa kitu Kigoma. Ko?
Inawezekana issue ni ile connection na communication ya baadhi ya watu, kwa sababu huwezi kufanya hicho kitu peke yako.
Inawezekana, okay? Oh yes.
Lazima uwe na watu ambao watakuunga mkono wazo lako kupitia mawazo yako, na wenyewe watafanya vitu vyao kupitia hilo wazo.
Okay.
Kwa lazima ushirikiane nao.
Oh yes.
Kwa hiyo ni kitu cha kujipanga ambacho ni kizuri, na mimi nina wish kufanya hivyo hasa nyumbani.
Okay. Sauti yako iko real sana. Yaani sio sauti ambayo imepakwa pakwa vitu.
Yeah.
Unajua kuna sauti ukisikia imepakwa pakwa hii.
Amina.
Ina vitu hii, imepigwa pigwa vitu.
Yeah.
Ukipigwa pigwa vitu, unajua na unaenda studio na rekodi. Unaweza ukaingiza sauti nini na nini, ukiondoka producer unakuta amepiga piga vitu. Wewe unaviacha viende ama unaitaka hii sauti yako hii?
Yeah, mi napenda sana kuwa natural.
Okay.
Ya mtu asikie kile, anisikie mimi.
Sawa.
Asisikie sana, yani kuboreshwa sana kwenye studio. Ya, japokuwa imesha kuna kazi ambazo zingine huwa siwezi kuziachia kwa sababu huwa nazirudia sehemu zingine kulingana kwamba ya mtu anakuwa amenogewa, anatafuta kitu kizuri zaidi na vitu kama hivyo.
Haijawahi kutokea. Okay. Watu wamepiga nakshi nakshi. Okay. Sawa.
Anajaribu kuongeza ubora zaidi, unakuwa umepitiliza. Na mimi nikisikia hivi naona, mbona sauti imekuwa iko, ya, yani imepitiliza yani.
Sio mimi. Okay.
Ya.
Lakini kuna maproducer unakuta na misimamo yao hawezi kutoa kazi bila kuweka kile cha kitu chake kitu. Kuna kitu kinaitwa auto tune.
Ya, autotune ni sio kwamba autotune ni kwamba watu hawaitumii.
Auto tune. Okay, inatumika.
Ila inatokana na matumizi.
Oh yes.
Ya, kwa sababu kuna kiasi cha kuweka kwenye autotune kwenye sauti.
Okay.
Kwa hiyo mtu akikuwekea autotune nyingi itasikika.
Okay.
Lakini autotune ni ya, ndio maana waliigundua kwa sababu ina kazi yake kwenye kutengeneza muziki.
Kuna namna ya kuiweka. Okay. Sawa sawa. Wow, amazing sana. Tuna EP yetu jamani hapa mjini ina nyimbo tatu za moto. Ukienda YouTube utaipata na digital platforms mbalimbali, si ndio?
Ya.
Sawa, my case is different.
Mi nawashukuru sana kwa kunitia moyo, kunijenga, lakini pia kunipa nguvu ya kuendelea. Unajua unapopewa neno la kutiwa moyo, lakini pia kujengwa kama hivyo. Kuna mama hapo amesema kabisa kwamba tuishi utakatifu, ni kitu ambacho kinaishi ndani yangu, kwa sababu huwezi kuwa mtu fulani kama hautaweza kuishi yale maono yako. Maana neno la Mungu linasema pasipo na maono mtu wacha kufanya kujizuia. Kwa ukiwa na maono makubwa katika maisha yako, kuna vitu lazima utavizuia maishani mwako, huwezi kuvifanya ili uweze yeah.
Okay. Kuna vitu huvifanyi wewe.
Kwa hiyo vitu kama hivyo ni vitu ambavyo vinanisaidia sana kuweza kulinda utakatifu.
Sawa. Wewe ni kijana, nimefumba macho. Nimefumba macho, sitaki nikuangalie. Wewe ni kijana ambaye bado unapambana na hii dunia.
Ndio.
Kuna mambo mengi sana ya ujana.
Ndio. Ndio.
Umeyamaliza? Nafumbua macho.
Kwa neema ya Mungu nimeweza kushinda ujana niseme, kwa maana ya kuiacha dhambi.
Wow. Oh. Hongera sana kwa hilo jamani. Kama uko nyumbani piga makofi kwa Johnson Lusambo, ameshinda dhambi. Woo! Amazing sana. Sasa unavyoondoka lazima utuachie kitu hapo na gitaa lako unaimba kabisa. Funguka, tapika uwezavyo mpaka kwenye uonaji, tapika tu mpaka kwenye uonaji.
Imeandikwa nitakula kwa jasho, wala siogopi, hata kama ninapitia msoto, wala initishi.
Woo! Yes.
Imeandikwa nitakula kwa jasho Johnson, wala siogopi, hata kama ninapitia msoto, wala initishi.
Woo! Jamani. Kweli.
Maana dhahabu safi husafishwa kwa moto, hata kama dhahabu safi husafishwa kwa moto.
Sure. Moto pekee sio maji.
Moto, moto, moto.
Yeah. Chi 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 chi. Hatari sana. Yes.
Hey, oh, mimi naso.
We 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 we. Hustling.
Yeah, yeah, yeah. Mimi naso, haso, haso.
Hustle mama, hustle baba, hustle kaka.
Mimi naso. Yeah, yeah, yeah.
Hatari sana. Unaulizwa huku umeoa. Kuna mtu anatafuta mume. Hajasema anaitwa nani. Mjibu kwa kiimbaji.
Listen.
Umo umo kwenye biti.
E Bwana, mimi nataka uweponi mwako nikae.
Hatari.
O tena, mi sitaki kabisa wewe uondoke.
Woo! Hatari sana.
E Bwana, mi nataka uweponi mwako nikae. O tena, mi sitaki kabisa wewe uondoke. O maana hakika nguvu zako zinanitosha Bwana, nikikaa uweponi mwako napata baraka tena.
Woo! Wewe. Hey!
Hakika nguvu zako zinanitosha Bwana, nikikaa uweponi mwako napata baraka tena.
Ni yeye Johnson Lusambo. Woo!
Ni wewe umesema siogope majaribu Bwana, gongo lako na fimbo hakika zanifariji Bwana, kwa sauti ya imani mimi ninakuamini, kweli wewe haushindwi.
Woo! Mseme nini jamani? Hatari.
Bwana, siangalii magari, majumba, mafedha, mi nakuangalia wewe.
Vuruga vuruga. Twende. Hatari.
Bwana, najivunia kuwa na wewe.
We.
Sema huko.
Eh?
Najivunia kuwa na wewe.
Wewe
Sijasikia.
najivunia kuwa na wewe,
Hakuna chochote cha kunitisha mi, najivunia kuwa na wewe.
najivunia kuwa na wewe,
Ni wewe peke yako unanitosha mi,
We.
najivunia kuwa na wewe,
wewe. Hakuna chochote cha kunitisha mi, najivunia
najivunia kuwa na wewe,
ni wewe peke yako unanitosha mi, najivunia
Hatari. Ah,
najivunia kuwa na wewe.
kuwa na listen. Wao wanataja magari, wengine wanataja farasi, mimi nalitaja jina lako Jehova Nisi. Kila nikikumbuka machozi yananitoka, kama isingekuwa wewe Bwana ningeshakufaga.
ah. Wewe. We, hatari sana.
Maana niliugua nikakonda nikapungua.
Hey.
Oh Bwana, Jivunia kuwa hakuna chochote cha kunitisha mi.
Kuwa na wewe.
Najivunia kuwa na wewe.
Oh, ni wewe peke yako unanitosha mi.
Twende. Najivunia kuwa na wewe.
Hey, hakuna chochote cha kunitisha mi.
Chi. Najivunia kuwa na wewe.
Oh, ni wewe peke yako Bwana wangu we.
Najivunia kuwa na wewe. Jamani, inatosha sana. Hatari kweli kweli. Sasa bana, Instagram wanakupataje? YouTube channel, Facebook na namba zako za simu.
Yeah, of course on Instagram napatikana kwa Johnson Lusambo.
Oh yes.
Hilo Johnson Lusambo kwenye YouTube. Kwenye YouTube pia napatikana kwa Johnson Lusambo, Facebook Johnson Lusambo.
Ndio.
Pia TikTok napatikana pia kwa Johnson Lusambo.
Wow.
Yote mitandao napatikana kwa Johnson Lusambo. Lakini pia namba zangu za simu ni 07 88 42 50, no 80 59 mwisho. Nitarudia 07 88
0788 42 80 59 mwisho.
42 80 59 mwisho. Ya, nawakaribisha sana kwa support, lakini pia kwa management, watu ambao wanapenda huduma, kuweza kuipush huduma.
Oh yeah. Ndio. Muhimu sana kabisa.
Nawakaribisha sana muweze kuwasiliana na mimi.